Instafans.
Hatuwezi kwenda na wewe sababu jaulamba. Wanangu moto ni kumedamshi. Mama moto na ameshapombeka we mpaka amelala chali. Basi na sisi tulewe, wetu katafute shari. E bwana, ananiita Dulla Makabila, King of Singeli, usio bwana. Nipo hapa kwa ajili ya kujibu maswali yenu yote ambao mlikuwa mnauliza kwenye peji yangu ya Instagram. Swali la kwanza hapa, huyu bwana, huyu ndugu yangu kabisa, huyu ndo kafungua ili dimba naweza kusema. Huyu bwana Mbosokani anakwambia yule shemeji yetu ana miaka mingapi vile? Shemeji yako Mbosso bwana bado mdogo sana. Ana kama 25 hivi yani. Yeah. Sema watu wakishua waga wanawahi kufumuka na nini, kwa hiyo ukimwangalia kimapepe hivi unaweza kujua age imeenda, lakini ni bado mdogo, yani mbichi kabisa yani. Swali la tatu hapo, Hamosi anakwambia naomba kumuuliza Dulla Makabila, kati ya Diamond, Kiba naye anamkubali nani vile? Kati ya Diamond na Kiba. Mimi namkubali sana Diamond Platnumz, Chibu, Baba Nasibu. Damu yangu kabisa. Alafu hapa anaitwa DJ Pro, Dulla Makabila, collab yako na Wizkid Dayo inatoka lini? Bwana, collab ipo kama kawaida na kila kitu kipo kama kilivyopangwa. Sema tu kuna vitu tulikuwa tunamalizia kidogo, mashoshoa na nini, kwa hiyo sasa hivi tuko free, kila kitu kitaenda sawa na utapata kuelewa. Anayefuatia hapa anaitwa Job Monge, anakwambia ni kweli wewe ni Mario? Sio kweli bro, sio kweli, mimi sijawahi kuwa Mario. Mimi mtu mmoja ambaye nafanya kazi, sawa, napata hela na naendesha familia yangu kupitia hela yangu, sawa. Au maisha ya Mario nilishakataga kitambo sana, ilikuwa zamani, na kwa sasa hivi yupo mtu ambaye anaishi kupitia mimi, ila hayupo mtu ambaye anaishi kupitia yeye. Alafu hapa kuna mtu anaitwa God Plan. God Plan anakwambia unaanza, nahitaji kujua una mpango wako mwaka 2020 upi unaanza unaoisha. Mpango wangu mimi kwanza kabisa ni kuwa na lebo yangu, niwe na wasanii wangu hata wawili, sawa, kwa sababu kuna watu wengi sana wana vipaji ya kuimba singeli, wapo mtaani hawajui waanzie wapi. Napokeaga simu nyingi sana, umeona, sema nimekaa na management yangu, nimefikiria, nimeona hilo pia litasaidia zaidi. Yeah. Na kingine hapa jamaa anaitwa Kapaya anakwambia kwa nini napenda kujishobokesha Wasafi? Amna, mi Wasafi ni familia yangu, yani Wasafi ni watu ambao siwezi nikawakataa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni msanii wa Said Fella. Said Fella anahusika na Wasafi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi cheni yangu ya ukuaji katika mziki, sawa, nikajikuta tu nakutana na Wasafi kwa sababu yani Fella mimi ni msanii wake, Mbosso ni msanii wake. Leo hii Fella anasimamia mimi, Fella anamsimamia Diamond, Diamond ndio Wasafi. Kwa hiyo mimi kuwa karibu na Wasafi iko ni kitu cha kawaida, ni familia yangu. Umeona, ni familia yangu, na ndio maana hata wao pia wananipenda na nini. Ingelikuwa labda najishobokesha, labda ingekuwa labda wao hawana habari na mimi, ungesema kweli, lakini wao wenyewe pia wananithamini, wananipenda na wanajua kwamba nina mchango gani kwenye harakati zao. Anayefuatia hapa anaitwa Jitubaya, anakwambia nakubali sana mwanangu Dulla, ila nataka kujua maana nzima wimbo Motoni Kumedamshi. Maana ni kupata tu idea tu. Yeah, idea tu zinakuwa tofauti na nini, watu wanapata kupata kitu tofauti masikioni. Mimi nia na madhumuni ya kufanya ile nyimbo, najua kuna wengine hawajaipenda, wanahisi labda tumekufuru na nini, lakini nia na madhumuni ni kuleta tu kuleta mabadiliko katika muziki. Hicho ndio kilichofanya nikafanya ile nyimbo. Huyu anaitwa Habibi Dulla, tuliona conversation yako na Wizkid Dayo kama tutafanya collab vipi, mpango upo na mmefikia? Hii nimeshaijibu tayari nafikiri. Hii anakwambia WCB upo, WCB upo kama nani, maana hatukuelewi kila siku upo Wasafi pale Wasafi unafanya nini?
Mimi ni msanii bro. Mimi ni msanii bro. Ya, ndio maana nipo pale. Huyu mwingine anaitwa Yusha, anakwambia Ruby, anakwambia ushawahi kudanifanya kwa bi mkubwa? Hii swali sijalielewa bado swali lake huyu bwana. Limeandikwa vibaya. Nakwambia Dulla Songea tunahitaji burudani. Songea mmenivua viatu huu mkoa. Songea nitakuja bwana, nawapenda sana Songea. Nitakuja kufanya kile kitu ambacho nilikifanya mwaka ule uliopita. Kwa hiyo Songea msijali, suni nitaongea na management yangu, tutaandaa tukio pale na tutatokea kwa wingi. Huyu mwingine anakwambia Dulla, mbona sasa hivi nakuona unaposti picha za mwanamke mwingine kibonge white, yule mdada umeshaachana naye au? Ya, ukiona hivyo unajua sina mtu mwingine. Huyo wa sasa hivi ndio mwenye zama zake. Kwa hiyo kila mtu ana zama zake kama Uncle Shamte alivyosema. Anakuwa nakwambia nipo tofauti wa King Dulla na Manifongo. Utofauti ndio huo, huyu Dulla Makabila huyu Manifongo. Ya, Dulla Makabila anaimba muziki wa singeli, lakini singeli fulani hivi ambayo naweza kusema singeli fulani hivi ambayo inaeleweka, singeli fulani hivi ambayo ina mashairi mazuri, imepangiliwa melody, uandishi na kila kitu. Kwa hiyo yuko tofauti kidogo na wasanii wengine. Usimfananishe Dulla Makabila na wasanii wengine, si sawa. Kama Dulla Makabila naona upo ni karibu sana na WCB. Kuna Bongo Flava singeli inakuja kati ya msanii wa lebo hiyo? Hapana, hamna Bongo Flava yote ambayo inakuja. Hamna Bongo Flava inakuja, lakini kama kitatokea chochote kile tutafanya na kila kitu mtakijua. Huyu bwana anaitwa Vincent anakwambia unapenda nini mwanamke wako akipika? Au wewe ni mmoja kati ya wanaume wa Kinondoni wasiopenda ugali? Bwana, mimi mwanamke wangu bwana anapika sana mabiliani biliani. Unajua mwanamke wangu mimi ni Mgiriki, ana asili ya Uarabu pia, kwa hiyo ndio vyakula anaopendaga. Mimi ugali kwa kweli siwezi. Si unaona kuniharibu? Siwezi kabisa ugali. Mara moja moja sana. Yaani kwa kweli sijawahi kupenda ile chakula. Bwana, mimi nishamaliza bwana kujibu maswali yenu hapa. Tunaenda kwenye session nyingine inaitwa choose one. Au sio bwana? Kachague kimoja katika viwili. Kwa hiyo hebu tukutane hapo kwanza.
Chagua moja.
Mabagevu kubwa Wafera, mtamchagua mkubwa. Roma stamina. Wanangu hapa mbishi Roma Katoliki. Bivan Boy. Ya. Sibepo. Watu wanangu ujue hawa. Sema kwa hapa. Acha nimchague Bwana Juma kwanza. Nyamwezi. Maybe rahisi kabisa. Nilisema mimi pale Mzee Yobo. NFAY. Brother bye bye. Vipi mmeshamaliza? Ah jamani. Sema unajua hii section bwana ya kugombanishi sana hii. Bwana. Kwa mfano labda tukisema labda wote nini? Tukize Laiza. Kwa kweli kikisu kimegonga kwenye mfupa hapa. Laiza bwana. Country. Money. Hey, yo. Wanamwani kama mlikuwa kwenye fikra zangu watu hadi mnaonekea mnaniotea kweli yani. Bwana wote bwana. Ni bwana wote ah. Inatokea mara moja moja.
Hamna fair kabisa, yani hii kitu haina fair kabisa hii. Meji. Yosi. Simu. La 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 la. Bwana sikilizeni bwana. Hapa najikuta nashindwa kabisa kuchagua, sio siri. Hem, twende inayofuata. Twende basi, najua wakati nafikiria tunaenda inayofuata. Ah, mimi ndo dada zangu hapa da. Hey. Uchawi una nguvu bwana. Kundali. Ah, Alwatani. Ricardo kaka kihuruma sana. Yaani Ricardo anaanza kutoa huruma mapema. Mshambuzi. Hapa na RJ the DJ. Tumbari Mungu tunamuishi. Hapa acha tumpe Ricardo mambo bwana. Kaka huyu tumheshimu kidogo. Kwa RJ kidogo atanisamee. Tumpe kaka yetu hapa Ricardo kwanza. Ken Lukamba. Hapa mmoja mara mwisho kaniuzi katika hao. Yaani katika hao mmoja mara mwisho kaniuzi yani. Anajijua. Ah, mtihani ujue. Director Ken Lukamba Kawise. Kijana wangu unachelewesha sana picha kunipiga. Sema baridi. Nakufa. Lukawise. Hapo sasa. Nani la? Nyinyi mmeshajua mimi yani picha zote zinatokea WCB, yani sijui kwa nini mnaifanya hivi jamani. Kwani hamna sehemu picha nyingine yani mnagonga kule kule, yani tunasemaga kisi imegonga mfupa. Hapa bwana da. Hao wote ni ndugu zangu hao. Palava ndugu yangu, mwanangu sana. Posokane naye ndugu yangu. Inabidi uzalendo utumike bwana. Lazima uzalendo utumike bwana, kwa sababu ndugu yangu Mbosso hapa tumetoka mbali, mkubwa na wanawe huko, mambo ya motobendi na nini. Mzee wa Mboi ni mzee wa kujimwaya mwaya bwana. Mimi nakupa kula zangu bwana Mbosso. Wajibu rahisi tu hapa ndugu zangu hapa. Hapa nachagua kwa staili hapa hii. Fia. Mke wangu nampenda sana jamani. Kula zote zinadondokea hapo kwa mama mjengo kabisa. Kubwa la maadui. Wala sifa kama zinazidi. Bwana nashukuru sana. Tumemaliza jambo letu salama. Maswali yenu yalikuwa mazuri sana. Na changamoto ilikuwepo kidogo kwenye kuchagua pale, sinajua bwana, lakini mwisho wa siku huwezi kuchagua tu wawili, inabidi tuchague mtu mmoja. Kwa nashukuru nimemaliza pindi lenu salama, nawapenda sana, tutakutana wakati ujao. Sio bwana. Au wanangu niwaambie, niwaeleze, maji ya kunywa tunauziwa, kondomu tunapewa bure. Bwana.
InstaFans brought to you by Pepsi and DSTV.